Ushuhuda huu ni wa msichana wa miaka 15 ambaye alilelewa na kukulia katika nyumba ya Kikristo. Baadaye siku moja akirudi kutoka matembezi yake, alijikuta akizidiwa na dawa za kulevya, akafa na kupelekwa kuzimu. Kwa bahati nzuri alipewa nafasi ya pili na misheni ya kurudi nyuma na kuwaonya waliopotea, waliowekwa nyuma na dhaifu, pamoja na ujumbe muhimu kwao. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili naye Jacktan Msafiri. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Diana Katabarwa. Karibu sana. Mungu awabariki ndugu zangu katika Kristo, mabibi na mabwana. Ningependa tufungue wote Biblia na tusome kitabu cha Yoeli 2 mstari ule wa 28 ambacho kinasema kuwa, kisha hapo baadaye nitaimimina roho yangu juu ya binadamu wote, watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Jina langu mimi ni Jennifer Perez na nina umri wa miaka 15. Ni ngumu kwa kijana kama mimi kujitoa mbele za watu kutambua makosa yangu mwenyewe, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu yeye atanisaidia na anipe nguvu ninayohitaji. Kwanza kabisa nataka kusema kuwa hii ni kwa heshima na utukufu wa Bwana wangu Yesu Kristo. Sitaki kusema mafundisho yoyote au kutengeneza fundisho jipya. Nitakwambia tu kile nilichoona, nilichosikia na kile nilichohisi. Ningependa kukuambia kidogo juu ya familia yangu. Wazazi wangu ni Wakristo na walinifundisha mifano mizuri tu kila wakati. Na njia ya Bwana nilipata kuwa Mkristo miaka 3 iliyopita, wakati nilipompokea na kumkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yangu nikiwa na kaka yangu Nicky Cruz. Nilitembea katika njia za Bwana kwa miaka 2, lakini nilipoanza shule ya upili nilianza kuasi na kuacha njia ya Bwana. Nilikuwa muasi kwa wazazi wangu na niliingia kwenye dawa za kulevya. Hayo yote marafiki zangu walinifundisha kufanya hivyo. Nilidhani mimi ni Mkristo na kwamba nitawaleta marafiki zangu kuwa Wakristo, lakini badala yake walinirudisha ulimwenguni. Nilikuwa ni kiasi kwa wazazi wangu na walidhani ni jambo tu la kawaida vijana kupitia, lakini kiuhalisia ndivyo dawa zilikonipeleka. Pepo wabaya waliniingia, ndicho kipindi hicho nikawa muasi kwao. Wazazi wangu walikuwa wakali kwangu, hawakuniacha niende popote wala hata kulala usiku mmoja nyumbani kwa rafiki zangu. Siku zote nilikuwa nikifanya kila kitu kisiri, au niseme kuwa nyuma ya mgongo wao. Ningedoji kwenda shule, ningefanya kila kizuizi cha kunifanya nisiende shule ili tu kuendelea na tabia yangu. Nilikuwa katika hatua mbaya ya kuwa mraibu wa unga, lakini Bwana aliniepusha na hayo yote. Kama ninavyosema, nilikuwa Mkristo. Ushuhuda wangu unaanzia Mei 2, 1997 ambapo nilikuwa na rafiki na tulikuwa marafiki tu, hakuna chochote zaidi. Na alilijua hilo. Nilidhani namjua kwa undani, lakini kiuhalisia sikujua kabisa alikuwa ni rafiki wa aina gani. Usiku huo wa Mei 2 alinipigia simu na kuniuliza ikiwa naweza kutoka. Wazazi wangu hawakuwa nyumbani, walikuwa kwenye mkutano wa maombi kama kawaida yao kila Ijumaa. Niliwaambia nataka kukaa nyumbani kwa sababu nilijihisi mgonjwa, lakini pia nilikuwa na hasira nao kwa sababu nilikuwa na mpango wa kutoka usiku huo na rafiki tofauti. Lakini wazazi wangu hawakuniruhusu niondoke. Kwa hivyo niliwaomba nikae nyumbani, nao wakaniruhusu. Walipoenda kwenye mkutano wa maombi, rafiki yangu alinipigia simu. Alisema hivi, kwa nini tusitoke? Wenzetu wote wanatoka. Nilijifikiria sana, sitaki kuwa asiye mtiifu kwa wazazi wangu, lakini labda ikiwa nitaenda nje wazazi wangu hawatagundua. Ndivyo nilivyofanya. Usiku huo wakati wazazi wangu waliporudi nyumbani na wakasinzia, sasa ilikuwa tayari kusepa. Kwa hivyo nilimpigia simu rafiki yangu na kumwambia anisubiri kwenye kona ya barabara ya mtaa wangu. Nilimwambia asinipitie nyumbani kwa sababu inaweza kuwaamsha wazazi wangu na kuharibu kila kitu.
Staili ambayo niliitumia kwa ajili ya kuondoka nyumbani, niliweka mito chini ya blanketi langu, kisha nikarukia dirishani. Na nyumbani kwetu ninaishi katika nyumba ya ghorofa mbili, na madirisha yote ya nyumba yetu yana grili, lakini kwa kuwa wazazi wangu waliniamini, dirisha langu halikuwa na grili. Kwa hivyo nilitumia fursa hiyo tu ya wazazi wangu kuniamini. Niliruka kutoka kwenye paa letu na nikatua ardhini. Bwana alikuwa amepanga kila kitu, kwa sababu ningeweza kuvunja mguu wangu kwa kitendo hicho, na hiyo ingelivuruga kila kitu ambacho Bwana alikuwa amepanga kwangu. Nilitembea haraka barabarani na rafiki yangu alikuwa kule tayari, lakini nilipoingia kwenye gari niliona jamaa watatu na msichana mwingine mmoja. Nilijisemea mimi kichwani, sitafanya chochote, ndiyo, na sitafanya. Nitajilipua sana nikinywa dawa za kulevya. Lakini kwa kuwa kulikuwa kuna jamaa watatu na msichana mmoja, niliogopa, nikawaza pengine wanaweza kuniingiza mkenge. Lakini nilijipa imani na nikaingia kwenye gari na tukaondoka. Hapo awali wakati nazungumza na rafiki yangu kwa simu, alisema kwamba tunakwenda kupiga misele tu tauni, na nilisema hii ni sawa, imekaa poa. Ndiyo sababu nilikwenda. Sikuwahi kufikiria kuwa atanipeleka kwenye bonge la hoteli ambapo mimi sikuwahi kutegemea hata siku moja kwenda. Lakini hapo ndipo waliponipeleka. Tulipofika huko walinishusha kwenye chumba cha huduma ya kufulia pale pale katika hoteli. Wakatuambia tusubiri hapo. Walisema kwamba wanaenda kuchukua rafiki mwingine. Nilisema sawa, lakini nadhani walienda kodi chumba. Ndiyo, mawazo yangu hayakuwa mbali. Waliporudi na kutuchukua, walitupeleka kwenye chumba hicho. Wakasema, usiogope, tuamini, hatutakufanya chochote kibaya. Tunangojea rafiki yetu mwingine aje, alafu sote tutaondoka pamoja. Kwa hivyo niliamini marafiki zangu, nilidhani hawatawahi kunidhuru, lakini kumbe sikuwa nawajua marafiki zangu kwa undani. Sikuwa najua ni watu wa aina gani. Mwanzoni tulikuwa tunazungumza tu, kwa hivyo nikasema, wakati tunangojea, kwa nini tusipate kitu chochote cha kunywa? Baada ya kusema hayo, mimi na rafiki yangu tulitoka chumbani na tukaenda kwenye mgahawa mdogo mbele ya motel. Tulinunua Sprite tatu kisha tukarudi chumbani. Marafiki wale wakaanza kumimina Sprite ndani ya glasi. Hawakuwa na begi au kitu chochote ambacho kingeonekana kutia mashaka, ambacho kingenifanya nifikirie labda wangeweka kitu katika kinywaji changu au kunifanya chochote. Kila kitu kilionekana shwari kabisa. Baada ya muda kidogo, nilikwenda msalani kurekebisha nywele zangu na kujilemba kidogo. Na wakati huo nilipotoka msalani, kikombe changu kilikuwa kimehudumiwa tayari. Niliweka gamu mdomoni mwangu na nikanywa kile nikifikiri ni Sprite yangu. Baada ya hapo sikujua nini kilitokea. Lakini nilipoweza kufumbua macho, nilihisi roho yangu ikiuacha mwili wangu. Nilikuwa tayari hospitalini. Niliona madaktari na wauguzi wakinizunguka. Wakati nikiwa nje ya mwili wangu, niliona mwili wangu kitandani. Unajua jinsi unavyojiangalia kwenye kioo, unaona taswira yako. Lakini sikuona tu taswira yangu, niliona mwili wangu uko juu ya kitanda. Nilipogeuka pembeni, kulikuwa na wanaume wawili walivalia nguo nyekundu na wakiwa wananifuata, na walinishika kila mmoja kwa kila mkono. Walinipeleka mahali, na nilipoangalia kuona ni wapi, niligundua nilikuwa mbinguni. Jambo la kwanza ambalo nililiona ilikuwa ni ukuta mkubwa sana. Ilikuwa ni mweupe na ulionyooka kiasi kwamba sikuweza kuuona mwisho wake. Katikati ya ukuta kulikuwa na mlango mrefu, lakini ulikuwa umefungwa. Karibu na mlango kulikuwa na kiti kikubwa na kulikuwa na kiti kidogo upande wa kulia, na vilionekana kama vimetengenezwa kwa dhahabu. Upande wangu wa kulia kulikuwa na mlango mkubwa mweusi, ulikuwa na giza sana, lakini nilijua ni mlango kwa sababu ya kitasa. Ulikuwa mlango mbaya sana. Upande wangu wa kushoto kulikuwa na paradiso, kulikuwa na miti, maji safi ya kung'aa yanayotiririka na nyasi. Kulikuwa mahali pa amani, lakini hakukuwa na mtu hapo. Wakati nikiangazangaza, nikaona baba mbele yangu. Sikuweza kuona uso wake kwa kwa sababu utukufu wake ulikuwa mkubwa sana. Mwanga mkali ukang'aa na kuangaza mbingu zote. Utukufu wake uliangaza kila kitu. Hakukuwa na jua, hakuna mwezi, hakuna nyota. Yeye alikuwa mwanga tosha. Na mwili wake ulikuwa na mwana, yaani mtoto wa kiume. Walikuwa wameungana kwa pamoja. Walikuwa pamoja, unaweza kuona utengano wao, lakini walikuwa mmoja ndani ya mwingine. Walikuwa pamoja. Karibu nao walikuwepo malaika wawili, Gabrieli na Mikaeli. Kilichonifanya nijue majina yao ni kwa sababu yaliandikwa kwenye paji la nyuso zao kwa dhahabu. Wakati nikiwa mbele ya Baba nilijihisi mchafu, nilianguka kwa magoti yangu na kulia. Niliona aibu sana, japo sikuweza kuona sura zao. Sikutaka kwa sababu nilikuwa nahisi fedhea kubwa. Wakati nilikuwa hapo mbele ya Bwana, alinionyeshea sinema ya maisha yangu tangu mwanzo hadi sasa. Aliniambia kuwa sehemu muhimu zaidi ni vitu ambavyo nilifanya baada ya kuokolewa. Niliwaambia marafiki zangu nilikuwa Mkristo, lakini kwa kweli sikuonyesha matunda yangu, na akaniambia kuwa nilipangiwa kwenda kuzimu. Malaika Gabrieli akaja na akanishika mkono wangu, alinipeleka kwenye ule mlango huo mbaya ambao sikutaka hata kuuangalia. Nilijaribu kujizuia lakini haikuwezekana kwa sababu nilikuwa roho. Wakati nikiwa upande wa pili wa mlango ilikuwa giza pande zote. Sikuweza hata kujiona mwenyewe. Kisha tulianza kubiringita haraka sana kama gurudumu. Wakati nilikuwa naanguka, hali ya hewa ilikuwa ikiendelea kuwa ya moto moto. Nilifunga macho yangu, sikutaka kuona tulipokuwa. Tuliposimama, nikafumbua macho yangu. Na nilikuwa nimesimama kwenye barabara kubwa. Sikujua naelekea wapi, lakini jambo la kwanza ambalo nilihisi ni kiu. Nilikuwa na kiu kweli. Niliendelea kumwambia malaika, nina kiu, nina kiu, lakini ilikuwa ni kama hakunisikia kabisa. Nilianza kulia na machozi yalipotiririka mashavuni yalitoweka kabisa. Kulikuwa na harufu kama kiberiti, kama vile matairi ya kuchomwa. Nilijaribu kufunika pua yangu, lakini hiyo ilifanya iwe mbaya zaidi. Milango yangu yote mitano ya fahamu ilipata hisia kali sana. Pia vinyweleo vyote kwenye mikono yangu vilitoweka. Nilihisi kuchemka sana, ilikuwa ni joto kali sana. Nilipoanza kutazama pande zote, niliona watu wakiteswa na pepo. Kulikuwa na mwanamke pale akiteseka, pepo alikuwa akimtesa. Pepo huyo alimkata kichwa chake na kwa mkuki wake mrefu alikuwa akichoma kila mahali. Hakujali katika macho yake, katika mwili wake, miguuni mwake, mikononi, hakujali popote. Halafu alikuwa akirudisha kichwa chake juu ya mwili wake na angemchoma na kumchoma tena mkuki. Mwanamke yule alilia kwa mayowe ya uchungu. Nikaona pepo mwingine. Pepo huyo alikuwa akimnyanyasa kijana mdogo wa miaka kama 21 ama 23. Mtu huyo alikuwa na mnyororo shingoni mwake na alikuwa amesimama mbele ya shimo la moto. Pepo huyu angemchoma kila mahali kwa mkuki mrefu, machoni pake, kila mahali. Kisha pepo huyo angemnyakua kwa nywele zake kwa kutumia mnyororo ule. Alikuwa akimtupa mtu huyo ndani ya shimo hilo la moto, kisha akamtoa nje na angeweza kumchoma na kumchoma tena. Hii ingeendelea kila wakati na kila wakati akiingia ndani ya shimo hilo sikuweza kusikia mayowe yake, lakini wakati pepo angemtoa nje alikuwa akipiga kelele kwa uchungu. Nilijaribu kufunika masikio yangu kwa sababu sauti ilikuwa ya kutisha sana, lakini bado nilikuwa nikisikia usikivu wangu ule ule ulikuwa wa hisia zaidi. Niliangalia pepo mwingine na pepo huyu alikuwa mbaya zaidi. Wale wengine wawili walikuwa wabaya sawa, lakini huyu alikuwa wa mwonekano mbaya zaidi. Alikuwa na tabia fulani ya wanyama wengine tofauti, siwezi hata kueleza kwa maneno. Alikuwa akizunguka kwenda kuwatisha watu, na watu walikuwa wakiogopa sana.
Na hapo pia nikaona pepo mwingine, lakini pepo huyu alikuwa na mwonekano mzuri. Alionekana kama malaika wa Mungu, lakini hakuwa malaika wa Mungu. Tofauti kati ya malaika wa Mungu na pepo ni kwamba pepo huyu hakuwa na jina lililoandikwa kwenye paji lake la uso kwa dhahabu, lakini malaika wa Mungu waliandikwa. Baada ya hapo nikamtazama tena malaika Gabrieli, naye alikuwa akiangalia kwa makini. Nilidhani hataki kuona wengine wakiteswa. Nilijisemea, kwa nini bado yuko hapa? Je, sio kwamba tuko hapa kungoja zamu yangu ya kuteswa? Nilikuwa na kiu, ndipo nikamlilia yule malaika, nina kiu, nina kiu. Nadhani alinisikia kwa sababu alinitazama kwa huruma akasema, Bwana atakupa nafasi nyingine zaidi. Mara moja aliposema hivyo, kiu yangu yote, uchungu wangu wote, maumivu yangu yote yaliondoka. Nilihisi amani, na kisha akanishika mkono wangu na tulikuwa karibu kuinuka. Lakini ghafla nikasikia jina langu likiitwa. Jennifer, nisaidie, nisaidie. Niliangalia chini, nilitaka kuona ni nani. Lakini nilipofanya hivyo, mwanga mkali uliwaziba usoni. Ilisikika kama sauti ya msichana. Sikuweza kumuona. Niliona mikono yake ikiwa imeinuliwa, alitaka nimsaidie. Nilikuwa na hamu kama nini kutaka kumsaidia. Wakati nilijaribu sikuweza kwa sababu mkono wangu ulipitiliza nilipomgusa. Nilitaka kumsaidia sana, lakini naona hakuwa na tumaini lolote. Sikuweza kumsaidia. Na hapo ndipo nilipoangalia pande zote na nikaona marafiki zangu, watu ambao niliwafahamu na watu wengine walionekana sio wageni kwangu, lakini sikutambua ni akina nani. Sikujua maisha yao, lakini nilipoona marafiki zangu wa shule, hapo iliniumiza. Nilijifikiria labda ni sababu ya ushuhuda mbaya ambao nilikuwa nawapa na kusema kwamba mimi ni Mkristo, lakini nikirudi nyuma nikawafanya wasitake kujua juu ya Mungu na kuwaacha. Labda mimi ndiye aliwateleza. Ndivyo nilivyofikiri. Niliona kwamba kuzimu hakuna wakati, hakuna zamani, hakuna sasa, hakuna ujao. Kila kitu ni sawa. Na ndivyo hivyo wamepangwa kwenda huko. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, sitaki kutengeneza fundisho lolote, lakini ndivyo nilivyoona. Watu ambao niliowaona hapo bado wako hai leo. Kisha malaika akanirudisha mbele za Mungu. Wakati nilikuwa nimesimama mbele yake, nilikuwa nimepiga magoti nikilia na kulia. Bado sikutaka kutazama usoni mwake kwa sababu nilikuwa najiona mwenye fedheha. Lakini Bwana kwa sauti yenye utamu ndani yake akasema, ninakupenda. Upendo wake ni kama vile anavyokupenda wewe ambaye unanisikiliza kwa sasa. Lakini aliniambia moja kwa moja, alisema amenisamehe kwa kila kitu nilichofanya wakati nimemkosea. Alinisamehe. Mungu alinitazama tena na alinionyesha mambo mengi. Alinionyesha ulimwengu, yaani dunia. Ulimwenguni kote niliona kitu laini kama tabaka la ozoni. Ilikuwa imezunguka ulimwengu. Ilionekana laini sana na nilitamani sana kuigusa. Na hatimaye nilipoigusa nikagundua ni Roho Mtakatifu, kwa sababu alinibatiza na nilianza kunena kwa lugha. Wakati huo niliangalia juu na pepo wabaya wengi walinitoka. Wakati ule ambapo nilikuwa najidunga dawa za kulevya, ndiyo sababu ambayo ilichanganyika na akili yangu na kufungua milango ya roho hawa wabaya waliniingia. Wangenitesa kwa matendo ambayo ningefanya. Ilikuwa sio mimi kabisa, bali ilikuwa ni roho mbaya ndani yangu. Neno la Mungu linasema kuwa wakati nyumba yako ikitakaswa, pepo wabaya wangejaribu kurudi kwa kuleta roho zingine saba mbaya. Nyumba yangu ilisafishwa nilipookolewa siku ya kwanza, na nikaona roho hawa wabaya wakati nilikuwa nabatizwa zilikuwa saba, zikiwa na nyingine saba, na zile zingine saba, na zile zilikuwa na zingine saba, na sikuweza hata kuzihesabu zote. Lakini Bwana alinisafisha roho hizo zote mbaya. Alinionyesha pia siku za usoni. Alinionyesha dunia na jinsi mambo yatakavyotokea.
Matukio ambayo yangetokea, maono ambayo nilipewa yalikuwa tangu sasa hadi unyakuo. Hakunionyesha unyakuo, lakini alinionyesha mambo ambayo yangetokea kabla ya hapo. Kila siku mpendwa, tunakaribia zaidi, na ninakuambia unyakuo upo karibu. Unahitaji kuchunguza maisha yako. Najiulize, niko tayari kwenda kwa Bwana? Bwana alinionyesha haya, lakini akaniambia nisimwambie mtu yoyote, bali ningoje na kuona kwamba mwisho umekaribia. Sitaki kumjaribu Mungu, ndiyo sababu sitokuambia nilichokiona, lakini ninakuambia na ninakuonya kuwa unyakuo uko karibu. Nilisoma katika Yoeli 2 mstari ule wa 28, ni moja ya unabii wa mwisho. Yote yametimia. Utabiri huu ndio pekee ambao haujatimia, na ninakuambia sasa kwamba unatimizwa. Vijana wengi wanaamka na wanahubiri neno la Mungu. Shetani anataka kutengeneza jeshi la vijana, lakini Bwana ana nguvu zaidi. Na ikiwa kweli unamkubali Bwana na unataka kumtumikia, atakupa nguvu ya kumshinda shetani. Kwa hivyo unaweza kuhubiri neno ulimwenguni kote kama vile yeye alivyoamuru katika Biblia. Aliniambia kuwa nilikuwa na mission, na misheni hii ilikuwa kuwaambia vijana wote juu ya maono yangu, hata kama sitaki kufanya hivyo. Ni amri ambayo Bwana alinipa nami nitaikamilisha. Niliporudi kwenye mwili wangu, niliamka na kujikuta nipo hospitalini. Niliangalia pande zote na kuona sindano mikononi mwangu. Punde wazazi wangu waliingia na nilianza kulia. Walionekana kuchanganyikiwa sana, lakini Bwana aliniambia niwaambie kila kitu, na ndivyo nilivyofanya. Niliwaambia kila kitu. Muuguzi alipoingia alituambia walikuwa na wasiwasi sana juu yangu. Alisema niliondoka kisha nikarudi, kisha nikaondoka na kurudi tena. Nilipoteza fahamu na kuzinduka tena. Hii ilitokea mara tatu. Walisema kwamba moja ya nyakati hizo sikutaka kurudi, na walikuwa na wasiwasi juu yangu. Walisema pia kwamba povu lilitoka kinywani mwangu, na nikaanza kusema maneno ambayo hawakuyaelewa hata kidogo. Pia usiku ule mama yangu alikuwa na ndoto mbaya. Mbwa mdogo niliyekuwa nikilala naye, naye aliingia chumbani kwa wazazi wangu na kugusa mkono wa mama yangu na kujaribu kumwamsha. Alipoamka akaenda chumbani kwangu na akaona mito ikiwa pale. Alifikiri kuwa nipo pale, kwa hiyo akarudi chumbani kwake. Kisha akaona vimulimuli vya polisi nje ya dirisha. Alipotazama nje dirishani, aliona polisi wakitembea kuja nyumbani kwetu. Kwa hivyo akamwamsha baba yangu. Polisi waliwaambia wapige simu kituo cha polisi ili kufahamu kuhusu mimi. Wazazi wangu walikuja kugundua kuwa nilikuwa nimelewa kupita kiasi hadi kupelekwa hospitali. Wakati huo Bwana aliongea na baba yangu na akamwambia asiwe na wasiwasi kwa sababu kila kitu kilikuwa mikononi mwake. Kwa hivyo baba yangu hakuwa na wasiwasi. Nilikaa hospitalini kwa siku 3. Wiki moja baadaye tulizungumza na wapelelezi na walituambia juu ya usiku ule. Walisema kwamba msichana mwingine ambaye nilikuwa naye hakutakiwa kutoka pia. Na baba yake alihangaika, alikwenda kumtafuta. Akazunguka na gari kumsaka, lakini hakuweza kumpata. Kwa hivyo alienda kituo cha polisi na polisi walitangaza aina ya gari ambayo rafiki yangu alikuwa akiendesha. Afisa fulani wa ushuru alikuwa akikatiza kando ya barabara kwenda mtaa wa vipuli vya magari. Alikuwa akitafuta kununua gari iliyokwisha tumika, ndipo akafika kwenye soko la kuuza magari. Alikuwa akitazama, na ndipo alipotazama kwa juu na kuona gari ya rafiki yangu iliyotangazwa kupotea. Kwa hivyo alipiga simu polisi. Wakati polisi walikwenda kufanya uchunguzi, gari la rafiki yangu lilikuwa limeegeshwa katika eneo lingine. Kwa hivyo hakujua huyo binti alikuwa wapi. Tulikuwa kwenye ghorofa ya pili, kwenye chumba cha kona. Polisi waliamua kuchunguza kutoka kwenye chumba hicho na kutembea kukagua kila chumba, wakimtaka mmiliki wa gari lililopaki nje. Hawakuwa wanamtafuta msichana huyo, bali walikuwa wanamtafuta tu mmiliki wa gari.
Walipogonga mlango wetu, walifungua mlango na kuniona nimedondoka sakafuni. Lakini basi wakaondoka. Marafiki zangu walidhani kwamba polisi wameondoka kwa uzuri, lakini waliondoka kufuata gari la wagonjwa. Muda si mrefu polisi wengine walikuja huko kuona kile kinachoendelea. Walipofungua mlango, wakati huo rafiki yangu yule ambaye nilikuwa nazungumza naye, yule ambaye nilimwamini sana, alikuwa katika harakati za kunibaka. Lakini Bwana alituma polisi kuzuia hayo yote na hakufanikiwa kunifanya chochote. Ndiyo maana nashukuru Bwana kwa sababu alinionea huruma. Lakini pia maombi ya wazazi wangu kwa wakati ule yalisaidia sana mpaka mimi nisifanyiwe kitendo hicho. Nazungumza nanyi wazazi, msiache kamwe kuwaombea watoto wenu. Ikiwa hawatembei na Bwana, endelea kuwaombea, usikate tamaa. Wazazi wangu hawakunikatia tamaa. Na tazama niko wapi sasa. Ninahubiri neno la Mungu, nikiwaambia vijana waje kumtumikia Mungu kwa sababu anawahitaji. Na ninataka kutoa ujumbe huu kwa vijana wote. Nataka ujifikirie, ujichunguze, fikiria, kwa nini nijali kila kitu? Kuna kipindi nilikuwa nafikiria watu wengine wanaweza kusema nini juu yangu, lakini sasa ninaelewa kuwa hawajali hata kuhusu mimi. Hawatakuwepo wakati nitakapofika mbele za Bwana. Nakumbuka wakati nilikuwa mbele za Bwana, rafiki zangu hawakuwepo kunisaidia, familia yangu haikuwepo kunisaidia, wala mchungaji wangu, kanisa halikuwepo kunisaidia. Nilikuwako peke yangu na ilibidi nijitetee. Mbele yake huwezi kusema uongo, kwa sababu yeye ni mtakatifu sana. Na nilipokuwa huko sikuhisi kama mimi ninastahili kuwa pale, kwa sababu nilikuwa katika dhambi na mbingu ni takatifu. Nikwambie leo kwamba ikiwa hujampokea Bwana Yesu Kristo, hebu mpokee leo. Huu ni uamuzi muhimu zaidi katika maisha yako yote. Sio kwamba nakuambia haya yote ili kukukatisha kwenda mbinguni, la hasha, lakini uweze kuona rehema, upendo ambao yeye anao kwa ajili yetu. Yeye Baba alimtoa mwanaye kufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo kila tone dogo la damu iliyomwagika ilisamehe dhambi zetu zote. Ikiwa unataka kumtumikia Bwana, basi fanya hivyo kwa moyo wako wote. Usiseme tu kwa kinywa chako, sema kwa moyo wako na akili yako. Usiwe na wasiwasi juu ya siku za usoni, hofu juu ya leo. Haujui ni lini utakufa. Nina umri wa miaka 15 sasa, na kwa akili yangu sikuwahi kufikiria kwamba nitakufa nikiwa na umri wa miaka hii. Lakini unahitaji kufikiria juu ya hilo. Maisha yangu siyo yangu, maisha yako siyo yako. Tumekopa tu maisha yetu. Maisha yetu ni ya Mungu, lakini sisi tunachukulia fursa hii kwa kutojali, kwa kwenda ulimwenguni, kwa kufanya vitu vya ulimwengu. Ulimwengu una vitu vingi vya kutoa, lakini kumbuka, Mungu ana vitu vingi zaidi vya kutoa. Ulimwengu una kuzimu na kifo, lakini Mungu ana uzima wa milele. Uzima wa milele ni wa milele. Hivi sasa ikiwa unataka kumkubali Bwana Yesu, na ufunge macho yako, kisha unifuatishe katika sala hii. Tafadhali rudia maneno haya. Sema: Bwana Mungu, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako. E Bwana Mungu, kwa wakati huu nataka kukupokea wewe kama Bwana wangu, Mwokozi wangu. Nataka uje maishani mwangu, kama dada huyu alivyosema katika ushuhuda wake kwamba kuzimu ni kweli ipo. Alikwenda huko. Bwana Mungu, sitaki kwenda huko. Sitaki hata kufikiria kwenda huko. Bwana Mungu, nakuomba unisamehe dhambi zote nilizofanya. Nisamehe kwa kila kitu nilichofanya, kila dhambi ndogo ya siri. Naifichua sasa. Kwa hivyo naomba unisamehe kwa hayo yote. Bwana Yesu, naamini ya kuwa ulikufa msalabani na kwamba ulifufuka kutoka katika wafu. Naamini kuwa utakuja ndani ya moyo wangu na kwamba utatawala moyo wangu.
Nitasoma neno lako na nitajikita zaidi katika neno. Nitaenda kanisani kwa sababu najua ya kuwa uko kanisani. Lakini ulisema wakati wawili au watatu wakusanyikapo, nawe upo kati yao. Bwana Mungu wangu, nataka kuwepo pale ulipo. Ninaomba haya yote na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikiwa umeomba sala hii kwa imani, ninataka kukukaribisha katika ufalme wa mbinguni. Sasa una kaka na dada ulimwenguni kote. Huu ni uamuzi muhimu sana ambao umewahi kuufanya. Kwa hivyo usiuchukulie kawaida kabisa. Usirudi tena ulimwenguni. Ulimwengu unaongoza kwenye kifo, lakini Mungu huongoza kwenye uzima wa milele. Kwa kila wakati unatakiwa kuishi kana kwamba ndiyo siku yako ya mwisho. Ikiwa ushuhuda huu umegusa moyo wako, basi sambaza kwa rafiki zako kadiri uwezavyo, ili waweze pia kumkubali Mungu ndani ya mioyo yao. Usiruhusu wakati kama huu kupita tu, kwa sababu huu unaweza kuwa ndio wakati wako wa mwisho. Barikiwa. Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wetu, ushuhuda wa kweli wa binti mdogo kwa jina la Jennifer Perez, aliyefunuliwa kuhusu mbingu na kuzimu baada ya kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Jacktan Msafiri, nami msimuliaji wako jina langu ni Diana Katabarwa. Kwa maoni, maswali na ushauri, au kama na wewe una ushuhuda au kama unahitaji kuchangia kuwezesha kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba zifuatazo. Anza na alama ya kujumlisha 255 766 29 4335 au 0784 074 462. Asante kwa kufuatilia na nikutakia siku njema. Kwa heri.